Ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo tuko na wife material.
Yes, sir. Nakwambia. Ehe.
Anaitwa Maandy.
Manzi wa Nairobi.
Karibu sana Maandy, good to see you.
Good to see you too.
Eh, bwana, long time. Unajua mpaka kama nilikuwa nimesahau kama tushaonana kwa sababu umesikia nimekuuliza tushaonana.
Eh, kitambo sana.
Kitambo sana. Imekuwaje kwako?
Kwa vizuri.
Aha.
Nashukuru Mungu.
Talking of kitambo sana, kuna mtu atasema kitambo sana anashindwa, kwani kitambo sana hivi Maandy, kwa haraka haraka umekuwa kwenye game kwa muda gani so far?
Miaka mingi sana.
Aha.
I think sahii namaliza 6.
Six. Kweli?
Eh,
Mbona kama nakuona ni wajuzi tu. Unajua?
Nimekuwa for long, eh, hata ukiangalia YouTube yangu.
Six. Yeah. Imekuwa kwa muda. 6 years kwako imekuwaje lakini?
Imekuwa poa, siwezi complain.
Huwezi complain.
At least kumekuwa na Eh.
Imekuwa ni growth after growth. Yeah.
Na growth ni kitu important.
True.
Yeah.
Hasa kwa msanii. Talking of 6 years, kwako pia tukiongelea mafanikio unaweza ongeleaje haswa tukiongelea mafanikio as far as mziki uko concerned, kwako imekuwaje?
Imekuwa poa, at least sahii niko comfortable na fund career yangu bila shida. Napata show. Niko na watu wananifanyia kazi.
Yaani kwa ufupi saizi una watu ambao pia watu wameajiri kwa ajili ya kudeal na Maandy kama brand.
Yeah.
Alright. Kuna vijana saizi wako pale nje, labda wana ndoto za kuingia kwenye usanii. Kuna baadhi ya wasanii utasikia wakilalamika wasema jamani, mziki kwao labda hujakuwa poa. Kwako wewe unazambia msanii, unazambia mtu yote ambaye ana ndoto ya kuingia usanii, kwa usanii unalipa?
Eh.
Mhm.
Mi sijaifanya kazi ingine, muziki tu.
Oh.
Na industry yetu sahii si kama ile ya kitambo. Sahii kuna avenues mingi sana za kumake pesa, kuna corporate, kuna shows, kuna media endorsements, kuna streaming inalipa pia.
Endorsements. Oh. Mhm.
So si kama kitambo ati ulikuwa una depend on show pekee.
Aha. Talking of endorsement, wewe ni mmoja nilikuwa nimeingia kwenye mtandao wako kwenye Instagram naona unafanya kazi na brands tofauti tofauti. Kwako imekuwaje rahisi kufanya kazi na hizi brands tofauti tofauti, kupiga hizi deals yani?
Sahii I think corporate imeembrace pia kuwork na vijana.
Mhm.
Kitambo ilikuwa mostly kama umekuwa kwa game muda fulani, let's say 10 plus years, but sahii wanaona sisi pia tumeshika, tuko ground, tuna engage na audience zao pia same.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
So sahii imekuwa a bit easier hata kwao.
Mhm.
Eh.
Alright. Eh, bana ndio hivyo tuko naye Maandy kwenye mjengo. Right now uko na EP mpya ambayo umetoa juzi kati.
Yeah.
Ngoma ngapi? Ngoma Ngoma sita.
Sita.
Lakini tukirudi nyuma kidogo, nilikuwa naingia pia kwenye mtandao pia pale naangalia naona Maandy ameweka pale wife material.
Mm.
Kana sema jamani ni huyu Maandy mmoja ambaye watu walikuwa wanamuogopa.
Ehe, maana machali wengi wanasema actually
Kwani sikai?
Eh?
wanaogopa kukukatia.
Eh.
Eh. Hii swali ni ukweli lakini machali wanaogopa.
Eh, ni kweli. But si mimi peke yangu. I think nimeinteract pia na wasichana wengine wenye wako kwa limelight.
Mhm.
Nishapiga hapa story na Code.
Eh.
Anaitwa nani? Dyana Cods.
Dyana Cods pia.
Hasa pia yeye ni mmoja pia watu wanamuogopa.
Mm.
Eh, I think ni mwanamke ukiwa kwa limelight watu wanaona ni kama si ati wewe unaogopwa kama as a person,
Eh. Eh.
Ehe.
Brand.
ni wanaona hiyo wewe positioning yako, labda uko na access ya watu wengi,
Mhm.
Mhm.
so wana avoid.
Lakini kunajua kuna image fulani Maandy ameicreate pale, yani bad girl fulani kumapproach ati kivi hivi.
Hapana.
Itakuwa noma sana.
Aufikiri pia hiyo ni mojawapo ya sababu watu wanaogopa shida sasa huyu?
Inaweza kuwa, lakini sisemi ati sasa wote wananiogopa. Kuna
Ah.
Mhm.
wenye bado wao wanajiaminia.
Ah.
Yeah.
Eh.
Kwa sababu kuna video kuja katembea juzi kati mkiwa na YY, watu wakasema ai YY hapo hapo hiyo haiwezi.
Ah, hapo haiwezi.
Kwa nini? Kwani ako na shida gani?
Oh, uliona zile comments ama ukusoma?
Sikusoma, sikusoma.
Watu wakasema ai YY hapo hiyo hapo hawezani, hapo utatoboa.
Wewe hawezi.
Kwa nini?
So kufikia mpaka saizi tuongelee Maandy, yuko kwenye mahusiano saizi?
Mm. Hapana, sahii ni kazi tu, kazi ni mingi.
Mm. Oh.
Eh, sina.
Ama bado anaogopa lakini pia.
Hapana.
Ama bado ni badi badi kidogo.
Hapana, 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 ni kazi, nakwanga busy sana.
Uh. Aha.
Mhm.
I think maybe kwa wiki niko na half a day pekee ya kupumzika, especially now that niko na hii project.
Aha. Alright.
Yeah.
Kwa hivyo unasema hapana, na pale kwenye bio yako mbona umeweka wife material?
Sijui kwani wife material ni nini?
Sinaamini basi ile sinafungua njia watu wanakuwa unaweza.
Sasa exactly. When the time comes tutaweza kuiapply, lakini for now
For now acha tukue badi badi kidogo.
acha ni enjoy freedom yangu kidogo.
Na unasema Body Needs Love.
Yeah.
Yeah.
Ambayo ndo EP yako mpya umetoa. Umesema ngoma ngapi? Ngoma sita. Ngoma sita.
Sita.
Baadhi ya watu umeshirikisha pale kina nani? Nimeona
Kuna Iwaya,
Okay, Lomax yuko pale.
si kawaida nzuri sana nimesikia.
Okello Max.
But then ndo for me kwa zote ambazo nimesikiza, that was the baddest of it.
Oh, thank you so much.
Right. Na wasanii wengine.
Charisma.
Tuongelee umuhimu wa wewe kutoa ile EP kwako kama msanii, ina umuhimu gani?
Nilikuwa nataka tu kupea watu kitu tofauti. I think over the years watu wamenijulia na kitu moja, sound moja. So nilikuwa nataka kuonyesha tu hii side ingine yangu, like ndio in the coming years nikuwe flexible enough kuweza kufanya both nikijisikia, badala ya kuwa monotonous. Pia unajua saa zingine audience huwa inaboeka. Yeah.
Ukiongelea umeamua kuonyesha watu side zako zote. Kwa mtu akisikia New Bodies also New Bodies Needs Love, atarajia kusikia nini na nini? Kwa yule ambaye labda mpaka sasa hivi hajasikia.
For one, nimefanya collaborations mingi sana. Sijawahi fanya, I don't think last year nilifanya collabos mingi sana.
Yeah.
Yeah, so at least unapata kusikiza wasanii ambao mimi am a fan of their work. Nimetamani sana kuwork hata na Okello Max.
Yeah.
Yeah.
Tumekuwa tukiongea kama miaka 4 sasa ama 3. Nikisema I hope one day nitaweza kuwork na yeye. So hapo utapata different sounds, melodies kwa wingi, si zile za kurukaruka zile tumezoea.
Yeah.
So kuna melodies mingi sana. Project mzima imefanywa na Metro actually, Metro Sukadoba. So yeye ndio amefanya hiyo kazi yote, na pia yeye alikuwa anataka kujaribu sound very different. Yeah, so mtu asiingie hapo akifikiria atapata ule Maandy amezoea ama ule kama amezoea.
Yeah, umechange.
Siku change per se, nimebadilisha tu kidogo, si sana.
Alright.
So yeah.
Safi. Bado ndio hivyo Maandy ndani ya mjengo, lakini pia vile vile tukirudi mtu wangu, tunakuja kupatia mkwanja. Tuko pale vile kwenye nini inaitwa vikapu vya Radio Maisha. Kumbuka Maandy pia hapa tuna connect watu by the way. Isho Maandy.
Tulikuwa na plan to kuconnect. And then
Hapa tunasema jamani, kama mtu uko single hapa tunapatia mtu
tunakuconnect.
Ni connect.
mtu.
Eh.
Uko tayari?
Walai.
Yeah.
Ah.
Right.
Connect.
Unataka mtu anakaje kaje Maandy?
Ehe.
Test yako ni gani?
Napenda mtu mwenye ako na kazi, anafanya mabiashara at least.
Alikuwa na kipato yani.
Mwenye ako na mtu ako na income.
Yeah.
Mtu generous, mtu kind.
Generous in terms of
Hapendi vurugu, ametulia. Si generous, tu generosity, anasaidia less fortunate.
Oh.
Ama ulikuwa unataka niseme nini? Anapenda pesa.
Sawa, hiyo iko vizuri.
Anipatie hiyo sinika, kwani lazima niseme? Si ni lazima ifanywe?
Lazima ifanywe.
Lazima ifanywe, lazima anipatie pesa. Nataka pia mtu mquiet, ana kelele.
Yeah.
Sipendi wanaume wa kelele.
Mtu ametulia.
Mtu ametulia tu.
Alright, bana, nimesikia kwenye 22277. Kama unahisi hizo qualities unazo jamani, dondosha ujumbe tuambie jamani, unamtaka nani?
Maandy. Yeah.
Unamtaka Maandy. So far hujakutana na mtu kama huyo?
Nimewapata lakini again niko busy sana.
Bado hujapata time ya mapenzi.
Sasa utatoboa kweli, kwa sababu hata kwa tunaongea story fulani hapa ilikuwa ni ya Cairo, na anasema yeye ni workaholic, yani kile kilimfanya akaachana na girlfriend wake ni yeye yuko busy sana.
Calif. Wavinya.
Hata mimi I think hiyo ndio shida yangu.
Sasa oh, si ati jamaa wapatikani.
Juu unajua kazi yangu si ati ni 9 to 5 asubuhi hadi jioni.
Ehe.
Ni leo inaweza kuwa usiku mzima, kesho mchana mzima, hiyo siku ingine niko, hiyo siku ingine siko.
Ehe.
Na saa zingine I think wanaume especially mwenye understand kazi yangu ataona ni kama inakuwa ngumu kidogo kunielewa.
Yeah. True.
Yeah. So ana avoid tu.
Inabidi tu naondokea.
Unaondokea tu.
Naondokea tu.
Na mwili.
Lakini pia kuna ile time una create tu time kidogo tu yake.
Kucreate ninaweza, but sita create at the expense of kazi yangu.
Ile full attention.
Yaani kazi kipaumbele kwanza.
Kazi muhimu.
Kazi comes first. Mengine baadaye.
Mengine baadaye.
Ila unajua sisi sote ni mambo na nyama jamani. Kwa time mwili tu unataka tu mtu tu apumzike.
Vitu zingine ni mentality unaweza control tu.
Oya, mambo ni mengi, tunapiga story naye Maandy. Hivi nikuulize Maandy, time yako poa ya kurekodi ama ya kuingia studio na kutoa, unajua hii nikitoa imeenda, ni time gani?
Like time mi record ama?
Yeah. Kuna atakwambia mimi nataka, mimi kazi yangu napenda sana nifanye usiku. Time kumetulia nini?
Sasa huwa ina depend.
Magizani.
Kama nimepata kitu jioni, itabidi ni record usiku. But most times ni record usiku, lakini si usiku late. Tuseme kama saa 3 hapo saa.
All right.
Na pia niliona 2025 tumeanza mwaka vizuri sana naye Nameless, ile ya Wine Wine Wine. Ilikuwaje kufanya ngoma na Nameless?
Ah, ilikuwa poa sana. Nameless ni mtu mzuri. Yani ni one of the few artists nimeconnect nao kabisa. Hata nilikuwa ninasema jana, I really hope hiyo si project ya mwisho nimefanya na yeye.
Because chemistry yenu iliingiana.
Yeah. Ni mtu mzuri. Sara aliaminia pia kazi yangu sana. Hata vile nilipata hiyo simu nilishangaa, ai, huyu ni conman ama ni yeye kweli?
Oh. Yeye ndo alikupigia, alikuwa approach.
Yani alikutafuta.
Yeah. Yeye ndo ali reach out. Sasa unaona mbona nilishtuka.
Kwa sababu hata tulikuwa naye hapa last week kwenye interview, na moja ya vitu ambavyo anasema kufanya kazi na Maandy ni rahisi, anasema alikuja akamsikishia hizi ngoma na akaniambia hii akasema hii ndo yangu.
Ukashika haraka sana.
Yeah. So ni mtu ambaye pia anakukubali.
Anakukubali sana.
Ni mtu mzuri pia, ako na advice mingi sana. Advice pia imeweza kuniguide through hata nikirelease hii project.
Na pia tuliona ilikuwa EP launch, but then watu wengi wali come through.
Sana.
Despite sikucome here, but I watched it kwa your Instagram page na nilinotice watu wengi walicome tena sana kukusupport. That day ulifeel aje?
Nilikuwa overwhelmed, nilikuwa nimeshtuka. Unajua sijaifanya kitu kama hiyo kwa hiyo magnitude.
Oh, so the first time.
Ni setup, ni event, nini. First nilikuwa surprised, ilikuwa time mvua zilikuwa zimeanza kabisa. So nilikuwa nahofia kidogo watu hawataweza kumake, but walifika, walipenda project sana. Ilikuwa tu energy mzuri, tuliweza kunetwork.
Bodies Need Love. What is it all about?
Bodies Need Love. Okay, title ya hiyo project ilitoka kwa song number 1 enye nilifanya na Yoaya. Na vile tulimaliza hiyo wimbo niliona acha tu hiyo ndio ikuwe title ya project, cause iko very, unajua watu hawajanizoea nikiwa msoft, nikiwa I don't think hata nishaimba mapenzi.
Of course. Hata ndio nasema, hey, Hapa amekuwa romantic.
Watu wamenizoea nikikaa ni kama nimekauka, lakini ilikuwa fun sana kumake project. Na nilikuwa nataka ku stick to topic moja enye sijaezanga kuongelelea. However, there's a motivational song huko mwisho, but ni still more or less the same.
Topic gani hiyo ambayo hujaiongelea? Mapenzi?
Na maybe motivation kidogo. Again, vile nilisema tu sikuwa nataka watu wanizoee nikiwa one dimensional.
So, Ikuchukua muda gani kuitayarisha?
Yeah. Kama nilianza September.
Last year.
Sijakosea, September. By December tulikuwa tumemaliza saa kila kitu. Tukasubmit.
So far imetoka, response imekuwaje? Yani watu wamepokeaje huku nje?
Imekuwa poa. I think Spotify sasa niko 25,000 streams.
Oh, amazing.
In one week.
Congratulations.
Na sijui hizo platforms zingine sijaangalia vizuri. Si Kawaida is doing amazing. Iko karibu
Hiyo Si Kawaida actually ndo iko on top notch.
Iko on 50K views sahi na nilidrop tu Friday, which is something that doesn't happen to me, so yeah.
Mara nyingi EP waga ni mdogo wa album, right? Na ndoga mara nyingi utapata mtu anajaribu kujaribu nayo kwanza. Nikitoa hii itaenda. Kwako una mpango wote sasa labda utafuatisha na kitu kama album kulingana na venye watu wameipokea?
Tuko na mipango ya kushughulikia album. But officially tunataka kuanza ku work on it this month, February.
Oh, this one. Oh, hiyo album sasa. All right. Sasa mwite Maandy ndani ya mjengo.
Ninasikiza hizi ngoma zake, hizi lyrics. Na wakati namwangalia ni watu wawili tofauti.
Wako ni wetu.
Ni wetu jamani.
Sina njia ya kuwasaidia.
Itabidi tukuelewe.
Itabidi tumezoea.
Itabidi mzoee.
Alright, yes, yuko na brand new EP. Kama hujaifuatilia basi mfuatilie pia uweze kuichambua, uweze kusikia kazi nzuri sana. Mojawapo ya kazi ambayo ameweza kutoa pia amefanya na Okello Max. Mi pia ni shabiki pia Okello Max. Ilikuwaje kufanya naye kazi Okello?
Okello ni mtu mzuri sana. He's Pia yeye ametulia tu, hana mambo mingi. Kitu ya kwanza niliandika hiyo wimbo, tukairecord na Metro. Then nikamuuliza na feel tunaweza ongeza nani, na ndio akasuggest Okello Max. Amework na Okello before. So nikampigia simu, kaniambia, "Ah, tuma nitasikiza." Katuma, like a few days later akairudisha ikiwa na verse.
Oh, alitumana na hivyo tu.
Eh, hivyo tu. Ana mambo mingi pia yeye.
Oh.
Yeah.
Hamukuvutana vutana?
Hapana, hata video shoots alifika hata mbele yangu.
Afika on time.
Baby girls lazima tujipodoe.
Vitu gani labda moments gani unazikumbuka wakati ndo mko labda pale vile shooting, nini, vitu gani unavikumbuka wakati mnatayarisha hii video, hii kazi si kawaida?
Si kawaida. Hata sijui concept ilitoka kwa nani ya kufanya harusi, lakini si mind, nilipigia director wangu Visuals Kali, akasema, "Ah, hiyo ni kazi rahisi sana, fanye." Kaifanya, tukapatana pia na Zenila Bridal, wakatupatia hiyo nguo. Very beautiful gown.
Za harusi zile.
Na ilikuwa sawa.
Yeah, it's a very beautiful gown. Kitu naweza sema, hii project haikuwa na stress at all. Kutoka audio mpaka video mpaka release.
Nywe.
Yani ni kama Mungu tu aliamua kila kitu yeye.
Na hivyo ndio ameamua pia imeenda kwenda.
Yeah.
Right.
Mi napenda Kenyan music sana.
Nzuri.
Napenda Kenyan art.
Yeah.
Kama nani ambaye unatarajia this year unasema huyu amna lazima nipige naye kazi?
Nimetamani sana kufanya kazi na Sean. Kuna wimbo tulifanya naye lakini hatukuimalizia.
Haikutoka kwa hivyo.
Lil Maina, Saru pia
Omanyaru, yeah, of course.
Hata nilikuwa nataka kuongelelea.
Itakuwa mbaya.
Weka Saru itaua.
Tumetafutana miaka mingi, but I think sahi ita make sense.
And now it is time for you guys mkuje
Aha.
Yeah.
mtupatie kitu.
Right, hiyo Saru mimi pia ningetamani sana ianguke.
Aya, Saru itaua.
Maandy, upendo ni mwingi sana umesikia kutoka kwa mashabiki zako.
Ni kweli.
Yeah.
Labda sasa kama mambo yako ya mwisho kwao unawaambiaje? Ongea nao.
Nitawaambia asanteni kwa kunisupport. Kazi tutaendelea kufanya this year itakuwa bigger and better.
Inshallah.
Amen.
Na msikize EP yangu, kuna ngoma sita nimefeature Charisma, Okello Max, Yoya Tajiri wa Watendawili.
Yeah. Umekuja tofauti kabisa pale, nzuri. Yeah.
Na mwatch pia video nimetoa na Okello Max hapo YouTube.
Aha.
Yeah.
YouTube watakufuataje?
Maandy, hiyo ni MAANDY across all platforms, hivyo ndio
Yeah.
Safi.
utanipata.
Shukrani sana kwa kuja Maandy, tukutakia kila laheri. In case of anything, kazi mpya zikuje tu pia hapa.
Unazileta hapa tunazilaunch.
Nitakuja.
Safi, shukrani.
Alright.